Maandamano na katika hii movement yetu sisi sote tunaongea kitu kimoja, kama alivyoongea Sama kwamba ukienda kwa wanaotaka watu wakate mapanga, jua umeenda kwenye live ya ukombozi. Ukija hapa ambao sisi tunataka hatutaki violence, pia uko kwenye live ya ukombozi. Lengo ni kitu kimoja, wote tukikusanyika, adui yetu ni mtu mmoja. Ila ningependekeza kama tungekubaliana kwamba kama ni Nuru akifungua live, nyie ambao nyie ndo heavyweight wa hii movement, wakina Her Majesty, wakina Nduda, wakina Sama Cliff, wakina Malikizi, mkakaa pale kama ma host kwa muda mfupi, alafu mkishamaliza pale na nini na nini, mnaandika chini points, alafu mnaenda kuhost live zenu, mnaongea what is the next, ama mnawapa feedback ya kilichoongelewa pale kama ikiwezekana, alafu ndo mfanye kama lile ndo bunge kubwa, nyie wenyewe mtajicategorize. Sasa at the end of the day akifungua Sama ni kitu kimoja, tunaongea lugha moja, akifungua Malikizi wote lugha moja, tofauti ni sera, lakini lengo ni moja. That's all I want to say. Ila ningependa sana nguvu kubwa sana, at least once a week muitupe pale kwa Nuru, mnakutana hivi wote. It's the same thing kama vile maadui zetu wanavyofanya, wanahost vitu zao alafu wanaenda wanakutana kwa kichaa mmoja pale, wanaweka nguvu pale. So kama ikiwezekana sisi kufanya hivyo kwa Nuru itapendeza sana. And hiyo tu ndo maoni yangu for now. Kama mkikubaliana, please naomba mkubaliane, mweke nguvu kubwa sana kwa Nuru pale, mchukue points na agenda zinazoongelewa pale, muende mkaziongelee kwenye live zenu pembeni, lakini focus ni moja. Usiruhusu mtu anaingia na mkashifu Habil, usiruhusu mtu anaingia na mkashifu Sama, usiruhusu mtu anaingia na mkashifu Nuru, usiruhusu mtu anaingia kwenye live yako anakashifu mwana movement yote. Kumbuka lengo ni moja, lakini sera tofauti. Kwa hiyo ningependa sana muende mkahost live zenu, kama mtaenda mtaokota hoja kwa Nuru pale, tufanye ndo bunge letu kubwa, na kama ikiwezekana, lakini kama haiwezekani pia, lakini kauli mbiu ni moja. Ukienda kwa Her Majesty ambayo ni Lioness ni kitu kimoja, ukienda kwa Nuru ni kitu kimoja, ukienda kwa Malikizi ni kitu kimoja hivyo. So mimi nimefurahi kuona kwamba wote tunakuja pamoja, kwa sababu anguko letu kubwa hata tarehe 9 ni kukosa focus, na tarehe 25 pia focus ilipotea kidogo. Kwa hiyo focus imerudi and I'm very very glad kwamba tumekubaliana kuweka tofauti zetu chini na kuheshimiana na kupendana. Tutakomboa hii nchi sisi peke zetu kwa raha zetu. And thanks and I hope kesho mtafungua live, nitajiachia sasa hivi niko kazini na wagonjwa wa COVID wengi sana. And thank you so much.
Okay, nilikuwa nasema hivi, baada ya kupatana sisi kwa sisi, nilikuwa naomba sana, kuna baadhi ya wanaharakati ambao sijui kwa namna gani tuliwakosea kipindi cha nyuma hapo wakanyamaza. Mtu kama anaitwa nani yule? Sativa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu, ikiwezekana Sativa naye alikwe hapa, tupatane naye, kama tulimkosa tumuombe msamaha, naye tuanze kwenda naye kwa mlengo mmoja. Maanake maandamano ya mwisho hayo hakuyapigia debe kabisa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, nilikuwa naomba wale watu wote ambao waliblokiwa kwa Nuruvazi kule, ikiwezekana kwenye live yako pia waniblokiwe sasa hivi. Tushapatana, tumekuwa kitu kimoja, tuungane, tusonge mbele. Asante.
Sawa sawa. Mimi huku kwangu kama na watu wameblokiwa, kwa sababu mimi sijatoa access ya block kwa moderators, kwa labda watakuwa wako muted tu watu, lakini nitaangalia, nitatoa watu wote leo, toa watu wote, so tutaanza upya, hilo imepita. Sativa itabidi sasa sio wanaozungumza nao wenye direct access na kina Sativa na hisi kina Sama na Nuruvazi. Kwa hiyo tutaongea, nafikiri tutamwambia Nuruvazi akifungua live yake.
Malkizi, sorry, kuna huyu hapa Barak anasema kwamba yuko blocked nafikiri kwenye akaunti yako Barak.
But all right. Okay, basi tatoa block watu wote. So wakina Sativa tutaongea na Nuruvazi akifungua tumwambie, alafu yeye ata organize na Twaha Maipaya, kuna mtu anasema hapa pia. Mm. Basi tutaongea basi na Nuru akishafungua.
Sawa kabisa.
Mimi guys niseme thank you so much eh. Mimi nashukuru sana wote sana sana, na mi naamini kwa hili tutaenda kushinda kwa asilimia zote. So thank you guys so much and God bless us all.
Tunapenda kujadili masuala ya taharuki. Vipi kuhusiana na live hizo kwa kina Nuruvazi kwenyewe kunajadiliwa live za nini, maandamano ya amani. Sasa hapa itakuwaje? Maana nakuwa sielewi, maana kuna namna tunakuwa tunapishana kidogo.
Hamna kupishana. Yaani nyinyi mnaweza mkaendelea na ratiba zenu na lakini mkija kwangu au kwa mtu ambaye tunajadili vitu ambavyo ni tofauti na taharuki hizo ambazo nyinyi mnazijadili, sio mbaya. Ukija kwangu unaongea tu kwa sababu adui yetu ni CCM. Kwa hiyo ukija kwangu utagonga nondo kwa protocol za hiyo nyumba. Mimi nikija kwenu nikijisikia leo nataka kukata mtu kichwa, nitakuja hapa nitaenda kama protocol za nyumba zinavyotaka. Lakini as long as kwa sababu sio muda wote utataka kuongelea tu mambo ya kulipua, kuchoma vitu, kukata mtu kichwa. Kuna muda mwingine sometimes unakuwa una points nondo za ambazo ni zatumia tu akili nyingi, ukaja ukajua kabisa hapa nitaenda kwa Nuruvazi au utakuja kwangu. Umeelewa? Hata mwenyewe nikijisikia tu najisikia kukata mtu sasa nikaongelea kwangu, nitakuja kwa One Love hapa nagonga nondo za kawaida ambazo hiyo nyumba zinakubali. Ila kikubwa ni kwamba adui yetu ni mmoja na kila mtu ana sera zake. Ndio kama hivi tunavyosema, alivyosema Duda hapa na watu wengine kwamba sisi wote tuna adui mmoja, lakini kila mtu ana ideas tofauti. Kuwa na idea tofauti hakumaanishi lengo letu limepishana. Ah ah. Wewe utataka kukata kichwa, mimi nitataka kwenda kuziba Kimara pale, magari ya vyakula visiingie, au barabara ya Tazara pale. Umenielewa? Kwa hiyo lengo ni hilo hilo moja, sema tu idea tofauti.
Mimi nilikuwa naomba niongezee hapo moja.
Mm.
Dada wangu amezima mic, nilikuwa naomba niongezee neno moja hapo. Mimi nilikuwa naomba kama kutakuwa kuna uwezekano, ikiwa tumeamua kuwa pamoja, jamani, tuwe na ajenda,
Nafikiri internet yake ime labda mimi tu niseme kitu ambacho nilikuwa nimejaribu kuuliza watu tofauti tofauti.
tukae chini tufikirie ikiwa kwenye usahihi, tuwe na mlengo mmoja, tusije tukawa pamoja alafu tukawa tuna mazungumzo tofauti tofauti, tutakuwa haina maana ya huo umoja.
Maamuzi inatokea hapo.
Umoja ni pale mnapokuwa mnazungumza lugha moja, na ndio tutakomboa taifa. Ila kama tuna kila huwa na
Lengo moja halijawahi kukomboa taifa.
Naomba nimueleweshe. Subiri kwanza. Subiri, subiri.
Labda nimueleweshe
Sikiliza. Okay, ongea.
ni kitu ambacho hajaelewa sijui ni nini. Wewe ukija kwenye live ya One Love kama unaongea kuhusu kwenda kufanya taharuki, utaenda kufanya taharuki, kwa sababu sisi lengo letu ni kuondoa serikali ya Samia. Adui yetu ni CCM. Kwa hiyo wewe ukienda kwenye siku ya maandamano ukafanya taharuki ni sawa. Mwingine akitoka akienda kufanya kitu chochote ambacho anajua yeye ni sawa. Lengo letu ni sisi Samia aondoke, CCM iondoke, ndio hilo lengo letu. Kwenye live zetu zote zitakuwa lengo ni moja, lakini mada zitakuwa ni hizo tofauti. Kama ukija hapa kwenye One Love ukataka kuongea kuhusu taharuki ni sawa. Ukienda kwa Sama, yeye anakwambia hataki kusikia labda kuchinja mtu kunini mtu, usiongee. Utafata utaratibu utakaokuwepo siku ile katika hiyo live. Ndio hivyo Marcus, ama nimekosea?
Exactly. Lakini pia yes, mimi katika
Unaruhusiwa kuongea au nataka kuchangia haraka haraka nitoke, watu wana nafasi watu wengine.
yes.
Ongea basi haraka, ongea.
Subiri, subiri kwanza kabla hujaongea baba Yasin. Nadhani tunaendelea, tumeshamalizana na kina Kasama kule, kwa hiyo tunaendelea hapa. Naomba tuongee dakika tatu tatu, maana request ni nyingi sana. Mimi mwenyewe nataka nishuke nipandishe mtu. Naomba tuongee yani dakika 3, unampa mtu mwingine. Watu wanalalamika sana hapa chini. Naomba tufanye hivyo.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sawa, mimi na imani
Swala la sijui la taharuki au kutokuwa na taharuki limeshaisha. Sitaki mtu yote hapana tena hapa juu aanze kuleta swala hilo, aanze kuzungumza tena hilo swala, tutaki tena hicho kitu, limeshaisha.
okay.
Tuendelee na mada yetu.
Okay. Sawa, mimi na imani na naweza nikaongea hapa na naomba niongee machache mawili, naweza tukatofautiana au tukawa tuko pamoja. Ni hivi, asilimia nyingi sisi tunaandamana hapa TikTok, lakini hatuandamani kwenye vitendo. Sawa, Maana tumekuwa tunaandamana kwenye TikTok kuliko kwenye vitendo. Sawa, maana tumekuwa tunaandamana kwenye TikTok kuliko kwenye vitendo. Sasa hebu tumekuwa tunaandamana.
Yeah guys, mimi nimeshuka kwa One Love kule. But I think today at least kuna jambo moja zuri ambalo tumeweza kulifanya. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Hii ndio faida ya dua bwana na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lioness, mambo?
Kabla Lioness hajaongea, nataka Lioness aongee kitu kimoja Malkizi.
Mm.
Jana walikuwa wana push sana kwenye live yao, nafikiri ni jana, sijui juzi, dada Lioness utanikumbusha namna ya kwenda kupiga kura kwenye the tyrant of the year. Sasa kuna watu wawili wamenitumia inbox, wameomba kama wanaweza wakapewa maelekezo namna ya kwenda kupiga hiyo kura, kwa sababu Samia amewekwa pale pia na yeye pale. Kwa hiyo kama Lioness, kwa sababu Malkiza amekuita hapa kuongea, basi nafikiri utatoa maelekezo na hilo, kwa sababu kuna watu wanasikiliza hapa. Kuna wawili wamenitumia message wameomba kwamba wapate maelekezo hayo. Shukran.
Yes.
Asante sana Marcus. Yeah, I say hii kitu nakipenda sana kwa sababu nimetengeneza special event kabisa kukaribisha watu nani hii Facebook na mpaka sasa hivi haraka haraka nimepata watu 2,000 na kitu, yani kama na nane hivi kama sikosei, kuhusu hii Tyrant of the Year. Jinsi ya kupiga kura, yani si mnajua jamani, Tyrant of the Year unaandika hivi, ngoja niandike hapa chini, unaandika Tyrant of the Year 2025
Google hapo, si ndio hivyo kwenye Google?
ya una search hivi Tyrant of the Year 2025, yani ni kitu kinachukua less than 2 minutes. Unaandika Tyrant of the Year 2025 na ukikliki tu ile ya, utaona nani hii, utaona list ya rais 10. Kuna rais tofauti tofauti wa Hong Kong, kuna rais wa Russia, kuna rais unajua Afghanistan, yani wanashindanishwa. Samia utamwona ikakaa listi namba 8. Kwa hiyo wewe unaenda tu pale una click kwenye picha ya Samia listi namba 8. Ukisha click pale unashuka chini kidogo unaandika neno vote. Ukishaandika neno vote itakuhitaji wewe uandike jina lako na email yako. Yes, unaandika jina lako, hauna haja ya kuandika jina lako kamili, unaandika tu jina lolote mwenyewe unalotafuta. Unaweza hata ukaandika labda, unaweza kuandika jina lolote unalotaka mwenyewe la kutunga, lakini ni vyema liwe jina la Kitanzania, Kiafrika ndo vizuri yeah. Alafu unaandika email yako unatuma. Yani ni rahisi sana, ni rahisi, rahisi sana. Ndio hivyo tu, na unaweza email moja huwezi kuvote mara mbili au mara tatu, yani una vote mara moja tu, lakini of course kama una email mbili tatu unaweza ukamvotia Samia. Yani mi nimependa sana, yani nimefanya kampeni, yani nimeikomalia. Kwa nini tumshindanishe huyu mwanamke Samia kwa asilimia kubwa? Yeye si alisema kwamba Mo29 alishinda kwa asilimia 98. Sasa ni vyema yeye ashinde asilimia 98 zile alizokuwa anazitaka, zile asilimia alizokuwa anaziota. Kwa hiyo naomba jamani, kwa wengi sana tukafanye hiki kitu, tumfanyeni ashinde, abaki kihistoria, yeye ni Tyrant of the Year, Tyrant of the Year 2025. Mwisho wa kupiga kura ni tarehe 5 Januari 2026, lakini mi ningependa tu jamani, tufanye sasa hivi, ni rahisi sana. Ni rahisi sana, lazima huyu mwanamke abaki kihistoria kwamba yeye ni rais mbabe wa mabavu, ametuua sana, kitu kama hiko. Tumfanyeni ampite Putin, tumfanyeni apite huyu rais wa Hong Kong, au rais wa Afghanistan, kwa sababu kuna marais 10 pale. Au mnaonaje ndugu zangu? Yaani wewe ukishaandika yes, hata hivyo pia unaweza ukaandika index consulship Tyrant of the Year. Umeshaona? Unaenda Google, God's favorite, unaenda Google, ni rahisi sana. Mimi siwezi kutuma linki hapa. Kama kuna mtu anaweza kunitumia link, naomba nitumie hapa chini. Twendeni tukampigie yule mwanamke kura ashinde.
Ah, Dada Lioness, ukishaandika tu Talent of the Year 2025, yani ile nani ya kwanza kabisa inayokuja pale kwenye Google search, ile ya kwanza kabisa inayokuja ndio ondoka nayo hiyo, click hiyo hiyo Talent of the Year 2025, ile ya kwanza kabisa ndio uclick utaipata.
Yes.
Alafu then unashuka chini unakutana na picha za marais, namba 8 ni Samia, Dikteta Samia.
Yeah.
Alafu then ukishaiclick Samia Ukienda chini kidogo unakutana na neno limeandika vote, vote, afu itakuletea hiyo option ya aliyosema dada Lioness, jina na email address.
Yes. Jamani, tusiogope mambo ya email, ni salama kabisa, yani salama. Kuna wengine oh, wananijia oh, sisi si email zetu, yani wale watu ni wanatunza siri ya mtu, sio kusema eti watavujisha email na nini, hiyo hakuna. Ni Google ndio unaenda Google. Twendeni jamani, chap chap. Mi ningependa mtu aende, yani ni less than 2 minutes. Ukienda pale, ukija hapa na majibu, kwa kweli mi nitafurahi sana, eh? Hata kama tumeshindwa kitu kwa namna moja au nyingine, tufanyeni tu ashinde. Ukifanya hivyo anakupa anashinda kuwa ni rais wa kimabavu kimababe, kitu kama hiko, ni tyrant, ni nini, sio dikteta, ni design kama ya dikteta. Kwa hiyo si ndo alikuwa anataka yule kuwa dikteta au kuwa kushinda? Tumfanyisheni ashinde jamani, hizi kura ndo ziwe kura za kweli na za wazi. Najua wengi sana hapa wanasema moja.
Yeah, kuna mtu anasema Maria Sarungi nayo ilipost hiyo link, sio?
Sarungi alipost nafikiri Facebook na Instagram kitu kama na Twitter nimeona.
Okay.
Twendeni jamani, twendeni, twendeni. Ni kitu ambacho ni yani dakika, yani maximum dakika 2, na dakika 2 ni nyingi sana. Tufanyeni hivi vitu jamani, lazima ashinde. Wengine tushaandaa maaudha kabisa wa kumwandikia kitabu chake, kabisa. Tuoneshe kwenye comment tuione. Mi sijui kwa nini simu yangu haiwezi kutuma link kabisa, yani haiwezi kabisa. Ni ukienda kwa Maria Sarungi utaiona hiyo link.
Haina haja ya kutuma link Dialones. Ni waandike tu Tyrant of the Year 2025 kwenye Google. Google pale ambapo huwa una search vitu. Tyrants of the Year
Subiri niwafanyeni kitu kimoja. Subiri niwaandikieni jinsi ya kuandika wengine, labda just in case unaweza ukakosea spell.
2025.
Itumie resources zake kwa nguvu sana kushindana.
Ah, I see. Sorry guys, simu yangu ilizima. But Tyra, ushaandikiwa tayari?
Yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa najazia nyama kwamba ni muhimu sana hizi movement zote hizi zinahitaji vitu kama hivi, yaani njia yoyote ile tunatumia sasa hivi, kisukusuku, kigoti, kifua, kichwa, meno, kushindana na hili giant. Na mbinu zote hizi ni muhimu sana kuzifanya kwa sababu ndio process yenyewe ilivyo. We have to trust this process. Hatuwezi tukamwangusha mtu mkubwa. Huu mbuyu lazima tuukate kwanza matawi mengi sana. Siku ambayo tutakuja kumchomoa Samia atakuwa tayari hana meno, magoti tushapunguza na kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana yani, way forward, tusitoke nje ya mstari katika kuidhoofisha hii serikali. Ndio maana tunatakiwa tuje na mbinu nyingi sana za kufanya ili kuidhoofisha hii serikali. Hatuwezi tukapambana na hii serikali ikiwa iko imara. Kwa hiyo kuwekewa vikwazo ni ushindi kwetu, ni kunyong'onyeza. Kunyimwa mikopo ni kunyong'onyeza. Kuandaa maandamano na wao kutuma mapolisi mpaka Coco Beach siku ya sikukuu ya Christmas, unatakiwa ujue kabisa kwamba wanatumia resource, wanatumia pesa, wanatumia mafuta, na wale mapolisi wanakuwa frustrated kwa sababu siku ya Christmas mapolisi wangependa wakae nyumbani kwao na familia zao, lakini the fact kwamba mapolisi wengi inabidi wa sacrifice ku spend time with their family kuja kulinda watu ambao watu wanaishi maisha yao, huo pia ni ushindi. Kwa hiyo unavyoweka stress kwa mtu ni kitu kizuri sana, kwa sababu unamfanya yule mtu awe hawezi kuperform vizuri, anachanganyikiwa. Unajua kwenye mchezo wa football au wa soka, kila mtu anajua kucheza soka au kurusha ngumi, lakini unatakiwa umweke opponent wako always under pressure ili afanye maamuzi mabaya. Maamuzi mengi tunaweza kuyafanya vizuri, tunafanya tukiwa hatuna pressure. Yaani unaweza kucheza mpira lakini ukiwa hujachoka. Unaweza kupiga kurusha ngumi vizuri ukiwa una stress. Lakini mimi nikikufanya wewe ukiwa unarusha ngumi uko under stress, katika muda fulani, kuna kipindi utarusha, utashindwa kurusha ngumi. Na unaweza kurusha ngumi, lakini mimi nakulazimisha wewe urushe ngumi wakati uko under pressure. Na mimi nakulazimisha wewe ufanye maamuzi yako na kazi yako under pressure.
Lazima tujue pia umuhimu, na ndio maana tunasema kwamba lazima tuwe na game plan, yaani kwamba tusiifanye hii serikali ikarelax, tuifanye kama usiku ikifika Samia alale na viatu, kwa sababu ya pressure tunaiweka. Na ndio maana mimi na insist kwamba katika maandamano yetu, mimi ni mfuasi wa rumu ambazo haziamini katika kukatana vichwa. Mimi ni mfuasi wa hicho, sisemi sidogoshi, lakini mimi nimeamua kuchoose upande ambao naamini kabisa kwamba kuna impact kubwa sana kama tutaizofisha serikali kiuchumi. Kwa mimi ni mtu ambaye naumiza kichwa, napenda kudigest mawazo kama vile tutafanya nini ili sisi tusifanye serikali ikapata pesa, kwa sababu mimi najua ukimdhoofisha mtu kiuchumi umewini kiasi kikubwa sana, na ndio maana na insist kwamba tunapoplani maandamano yetu tusiplani kujaa tu barabarani, ila tuelimishe watu kwamba kutoka kwako barabarani hata masaa 5 kuna impact kubwa katika hii movement yetu, kwamba lazima serikali itakosa pesa. Serikali inakusanya mabilioni ya hela, inakusanya karibuni bilioni 40 au 70 kila siku kwenye kodi. Kwa hiyo tukifanya movement zetu, tusifanye movement zetu bila kuinyima serikali mapato. Kwa hiyo twende katika sehemu ambazo serikali itakosa mapato kwa makusudi. Yaani hata kama itafanikiwa kutufukuza barabarani baada ya masaa 4 5, lakini we make sure kwamba na yenyewe itapoteza pesa. Sisi tutapoteza muda wetu, lakini we make sure kwamba wao wanapoteza muda na wanapoteza pesa, ili kesho na kesho kutwa waende out of their budget, kwa sababu kuna pesa wamezikosa kwa kudili na sisi. Watapeleka magari yao kutoka point A kwenda point B, watatumia mafuta, watatumia resource watu ambao ni askari, watatumia mabomu ya machozi, na vile vile watazuia magari mengine katika shughuli zao za kawaida za kila siku. Watazuia magari ya wafanyabiashara, watazuia magari ya mafuta, watazuia biashara nyingine za nchi nyingine na sehemu nyingine. Kwa hiyo impact yake tunaweza tusione sisi hivi, lakini itakuwa na impact huko mbele na katika nchi nyingine. Hata wadau wao wanaofanya nao biashara wataona kwamba pengine ni kitu kizuri kufanya biashara na watu wengine, especially kwenye bandari. Bandari sisi washindani wetu lazima tujue ni Mombasa, bandari ya Kenya Mombasa. Wale ndio tunacompete nao kwa sababu katika ukanda huu sisi ndio tuna bahari, watu wawili tuna bandari. Ina maana mizigo yote inakuja katika nchi hizi either inapitia Mombasa au Dar es Salaam. Lakini nchi kama Uganda haina bandari, Rwanda haina bandari, Burundi haina bandari, Kongo haina bandari, Malawi haina bandari, Zambia haina bandari. Kwa hiyo utaona hizi nchi zote hizi ambazo hazina bandari, competition iliyokuwepo katika bandari ya Mombasa na Tanzania ni kubwa. Na ndio maana kuna kipindi watu wakileta mizigo yao wanaamua kupitishia Mombasa kwa sababu kulikuwa kuna ukiritimba bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa sababu kuna ukiritimba, watu wakawa wanapitie Kenya, lakini serikali ikatengeneza kwamba ukiingiza mzigo kutoka Kenya ukifika Dar es Salaam, ukipita boda ile ya Mombasa inaitwa Lungalunga upande wa Kenya, lakini upande wa Tanzania huku Tanga inaitwa Horohoro. Wakaongeza pesa na TRA wanakushaji zaidi. Sasa sisi tunaistress hii serikali ili ikose mapato na hao wateja wengine waone bwana ni vizuri kufanya biashara na watu wa Kenya Mombasa kuliko watu wa Dar es Salaam Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu Tanzania mizigo yetu inachelewa. Inachelewa wapi? Kuna usumbufu, kuna jamu kubwa kutoka Ubungo hadi Kibaha. Magari pale kutoka, kuna mapolisi, kuna vizuizi, wana mambo yao ya politics, wanapiga mabomu, wanazuia maandamano. Kwa hiyo wao watakosa mafuta kule on time. Kama dereva alipewa posho ya siku 2 siku 3 kufikisha mzigo wake labda Kongo au Malawi, inabidi apewe hela ya wiki 2, na zile vituo vya mafuta vya kule pia vitakosa mafuta kwa sababu kuna waandamanaji wako barabarani wanapinga hii serikali, na serikali inatumia nguvu kuwaondoa barabarani. Wakituondoa Kibamba tunasogea mbele zaidi, wakitusogea Kibamba tunakwenda Mbezi Mwisho, wakituondoa Mbezi Mwisho tunakwenda Kibaha. Wakiweka vizuizi, watazuia mwendo kasi, watazuia abiria wanaokuja mjini kwenye shughuli zao, watazuia na mabasi yanayoingia na kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndugu, haina mashamba, haina mchele, haina unga, haina miogo, haina viazi, haina chochote. Inategemea sana vitu kutoka mkoani, na barabara kubwa wanayotumia ni ya Ubungo.
Kwa hiyo sisi gozigozi letu ndio kulileta kuanzia pale Mbezi Mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukiongeza nguvu, tukiwa inspire watu, tukiwaeleza watu nini faida ya kitu tutakachokifanya, ina maana tunajua kabisa kumbe mimi nikitoka kwangu nikienda barabarani siku moja, nikiweza kusurvive katika hiyo siku moja, serikali itakosa bilioni 70. Usifanye masiara, huo ni mshahara wa mapolisi wengi sana na walimu wengi na manesi wengi. Serikali itabidi itafute means ya kuwalipa watu ambao wanaisupport. Hawa mapolisi na usalama wa taifa wanaringa kwa sababu wanalipwa pesa na posho. Endapo itafikia stage serikali haina pesa ya kuwalipa hawa watu. Leo Maria ameposti, nadhani leo jana utaangalia, anasema kwamba na akawatolea kabisa kwamba serikali inaenda kuondoa posho zao 60%. It's a lot of money. Yani serikali inakwenda, sababu serikali ina pesa. Guys, msione serikali, serikali inahitaji mapato kwa nguvu zote. Ndio maana serikali za watu walioendelea zinalinda watu wake, kwa sababu watu ndio source ya income ya serikali. Watu wanapotoka kuandamana, ukiwapiga mateke, unapiga mateke madaktari, madereva wa treni. Maana yake ni kwamba watu watashindwa kwenda point B kwenye kazi zao, kwa sababu madereva wa treni umewavunja miguu. Kwa hiyo ina maana utazuia kule pia kunakosubiriwa watu na wanakuja na treni. Kwa hiyo lazima tuangalie hii food chain ikoje, na hiyo ndo strategy ambayo itawafanya watu wengi wa understand kwa nini tunaingia barabarani, na tukiingia barabarani tutasababisha impact gani kiasi gani. Lakini mtu anafikiria kwamba risk ya kuingia barabarani ilivyokuwa kubwa, nikiingia barabarani kuna impact gani? Kama vile unamwambia mtu bwana, chukua hizi gunia 10 za sukari kazimwage baharini. Hauwezi kwenda kubadilisha test ya maji ya bahari kwa sababu ya gunia 10, lakini unajua kabisa mimi nikiingia barabarani, kumbe nikiandamana kutoka Mbezi Mwisho hadi Kibamba, kuna jamu kubwa ya magari itakayotokea mpaka bandarini, na magari haya karibuni 1500 matanki ya mafuta yatashindwa kumove. Unajua kabisa utasababisha mafuta yakosekane Shinyanga, mafuta yakosekane Mwanza, Dodoma, Mbeya, na mafuta yakikosekana hata mkate utapanda bei, kwa sababu ili mkate ukufikie wewe uliokuwa Mwanza inabidi mafuta yatumike, mkate ubebwe kwenye gari wewe. Sasa kama magari hayana mafuta, maana yake ni kwamba hata chakula utakosa, hata wenye maskul basi watashindwa kwenda. Mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Kwa hiyo sisi tunatengeneza taharuki bila kumchoma mtu kisu, lakini tunatengeneza taharuki kiasi kwamba watu wakose vitu vyao vya kawaida na maisha yao ya kawaida kwa kukosesha mafuta.
Dakika moja Duda, kuna Ummul Hakim anasema Arusha kinawaka vibaya.
Safi sana, safi sana.
Hebu sijui ni cheki iko wapi hiyo? Iko Instagram au wapi? Who posted that? Mbona sioni Gen Z trending? Wapi, TikTok au? Gen Z trending news TikTok, Instagram. Sioni hiyo account huku kwangu.
Kuna mtu anasema kwamba hiyo ya bandari ni kama vile tayari, kwa sababu bandari ya Mombasa iko overloaded. Yes, na lazima tujue kwamba hii serikali ina washindani wake wa biashara ambao ni Kenya, especially kwenye bandari. Na kwa maana hiyo basi hakuna mtu atakayekubali kupitisha matenki yake ya mafuta yakadelay wiki 2, wiki 3, wakati kuna bandari ambayo iko more efficient ambayo ni ya Mombasa. Kwa hiyo ni kitu kizuri bandari yetu ikose wateja ili serikali ikose pesa. Yaani lazima tufanye kitu kwa kutumia, ndio maana tunasema kwamba more brain more gain, more brain more gain. Sio pain is gain. Tuachane na hiyo pain is gain. Sasa hivi tunakwenda kwenye next level kwamba more brain more gain. Tunatumia akili kubwa, nguvu ndogo.
So the question is, let me ask you, Duda.
Na yeah, you ask me.
Yeah. Kuna muda uliniuliza kuhusiana kwa nini na nasisitiza sana tutume barua.
Sawa.
Yes. Nilipenda sana ulivyojibu, lakini sikupata nafasi ya kuongea. Naam.
Wewe unadhani kwamba sawa tufanye kwa sababu anyways we're not losing anything, right? Tunafuata tu procedure za sheria za nchi ambayo ipo, si ndio? We're not losing anything.
Yaani mimi nimekuelewa kwamba hivi, na hicho mimi nimeuliza pia, nimeelewa, lakini nitaka pia watu waelewe kwamba it doesn't cost us anything to write a letter, to send a letter. Ni kwamba ni kitu ambacho tunafanya for the sake of doing it, ili kuwanyima excuse baadaye. Wasitake kuleta excuse kwamba they were not informed. Yaani tunawabana kila sehemu, alafu mwisho wa siku haitukosti kwamba tutasimama siku mbili bila kufanya movement zetu nyingine kuandika barua. Lakini tunachofanya ni kwamba na hatu expect kwamba hiyo barua itatupa sisi kitu kikubwa sana, kwa sababu unapoweka high expectations ndio unapotengeza disappointments. Yaani kuexpect kwamba hii barua, maana asije akatokea mtu kesho akasema ametuambia tuandike barua, tumeandika barua tukupata chochote. No, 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 no. We have to understand the reason why we are writing this letter to these people. Ni kwa sababu tunaandika hii barua ili tu kesho na kesho kutwa tunaweka kama reference kwamba pamoja na kwamba hatui acknowledge hii serikali, lakini sisi tulifanya kitu hicho ili mradi tu kuwanyima nyie cha kuongea, lakini hatu expect kwamba hii barua wataipokea waturuhusu maandamano. Tunajua hawafanyi hivyo, lakini tunaamua kufuata utaratibu ili kuionyesha dunia kwamba sisi ni watu ambao we are good citizen na tunafanya hivi vitu tunafanya kwa sababu ya nchi yetu. Kwa hiyo hata hivyo sisi tuna sacrifice kupoteza mapato ya nchi yetu kwa sababu mapato yetu hatusaidii anyway, na mapato yetu yanatumika against us. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwa ndugu zangu, na tungeongea mjadala huu katika engo hiyo, una impact kubwa kuliko kuchoma, kuliko kata watu vichwa, kwa sababu vita ya kiuchumi ndio hii dunia hii inaongoza. Yaani nchi ambazo zinaongoza hii dunia leo ni kwa sababu zimefanikiwa katika vita ya kiuchumi, na hawa serikali wanachopigania pia wanapigania uchumi wao. Ndio maana wako radhi kuua watu kwa sababu ya uchumi. Wako pale kwa sababu serikali hii, nchi hii ina resource nyingi, ina ardhi nzuri na ina sababu ya kila sababu ya kupata pesa. Kwa hiyo wao wameshika keki ya taifa wao. Na sababu ya sasa sisi tunachokifanya tunaitia ile keki ya taifa ile tunaimwagia kinyesi ili iwe chungu, kwamba hao wanaringia mbele yetu sisi.
Duda, I think kuna mwanaharakati mmoja hapa anataka kuuliza na vitu ambavyo anataka kusema.
Naam. Hamna shida, hamna shida.
Yes. Na Lioness, by the way, if you also want to add something up, you're welcome, yeah? Wewe tu. Emoji hapo sasa nikute heart emoji au vipi vikopa kopa. Ulikuwa unasema kitu.
Ah, asante.
Yeah, karibu.
Nilikuwa naomba nimwambie kaka nani, kaka Duda, ni mawazo yangu, kwa sababu hayo mambo ya kutaka kuiparalyze serikali, maandamano ya mara ya kwanza ilikuwa maandamano ya tarehe 9, ilikuwa lengo ni hilo, ilikuwa lengo ni kuparalyze serikali, lakini uliona mwenyewe kilichotokea kwamba yani tulizuiwa kote na tulipanga hivyo hivyo, na kuanzia Habili akianza kuelekeza, alielekeza anaoelekeza jinsi ya kuparalyze serikali, lakini yote hayo pia tulishindwa kwa sababu tu kama hivyo uliona vikwazo vilikuwa ni vingi. Kwa hiyo unaona kama vile unarudi kule kule tulikoshindwa, maana huko tulishindwa, ndio swala lilikuwa limeshajadiliwa kitambo, hadi Abila alielekeza jinsi ya kuparalyze serikali, akaelekeza vitu vyote hivyo unavyovieleza hapo na watu wakaelewa. Lakini na lengo la maandamano ya tarehe 9 ilikuwa ni hilo, ilikuwa ni kuparalyze serikali na bandari sijui na kwenda airport kwenda wapi, lakini ndo kama hivyo vilitokea vikwazo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunakuwa tujadili ni namna gani jinsi ya kunani ya ku yani sio hata nieleze vipi, lakini mimi naona kama hilo swala Kaduda unaloelekeza la kwamba tuanze tena kurudi tena kule nyuma, kuanza tena kuelezana kwamba jinsi ya kuparalyze serikali, lakini ilikuwa imeshaelezwa kitambo sana na watu walishaelewa kwamba tunatakiwa tuparalyze serikali. Kwa hiyo namuona kama Kaduda anarudi tena kule nyuma tulikokuwa tumetoka, maana maandamano yote ilikuwa lengo ni hilo.
Okay, ngoja niweke hivi sawa dadangu. Dada, sawa, ngoja ni kwa faida ya wengine pia. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi namsifia sana Abili alichokifanya, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Abili alielekeza watu waende UN, wakitoka UN waende Ikulu, na ikazungumziwa kwenda bandarini, kuzunguka bandari. This is different kwa sababu Mimi sisemi watu waende UN kwa sababu UN hatutainyima serikali mapato. Tukienda Ikulu hatutainyima serikali mapato. Tukienda bandarini kuna wanajeshi wanalinda, kunalindwa kule, kuna mali za watu. Mimi nazungumza watu watoke nje ya mji huku Mbezi Mwisho, na hii ina impact kubwa ya moja kwa moja kwenye serikali, kwa sababu nimekuambia kwa nini, kwamba kule hiyo barabara kuna malori karibuni 1500 ya mafuta yanayopita kila siku. Kwa hiyo
Kadude, naomba nikuulize swali moja. Ina maana tukisema labda watu waende labda pale magari yanapotokea mafuta, ina maana huwezi kuniambia wanajeshi hawawezi kwenda kujaa pale, wala polisi pia hawezi kwenda kujaa kwenye hizo barabara ambazo tumepanga kwenda kuzifikia.
kitendo cha wanajeshi kwenda kujaa pale,
Si wanaweza pia wakaenda wakajazana kama wanavyojazana bila
sasa sikiliza basi, sasa sikiliza, mimi nikujibu hivi. Kitendo cha serikali na wanajeshi kwenda kuzuia hiyo sehemu tayari ni ushindi kwetu, kwa sababu itatengeneza msongamano mkubwa kiasi kwamba magari yatashindwa kupita. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba hiyo barabara mimi nimepita mara nyingi sana sana, na nakwambia kitu kimoja, ikitokea ajali ndogo tu katika barabara hiyo au msongamano kidogo, yale magari yanakaa pale hata wiki, kwa sababu hiyo barabara ni ndogo na sio pana hivyo, magari mawili tu yanapita. Ina maana magari mawili yanakwenda huku, mawili yanakwenda huku. Kwa hiyo wanajeshi wakienda pale inabidi waende na magari pia, umenielewa? Yaani wanajeshi wanaenda kuzuia waandamanaji pale na mapolisi, ili wewe kufika pale ile eneo, na sio eneo moja, maanake hiyo ni barabara ndefu, ina maana kuna kipande cha kilomita karibuni 200 kutoka Ubungo mwisho mpaka kwenda Chalinze, yote ni barabara. Kwa hiyo hao wanajeshi wakipika pale, ina maana lazima kuwe kuna magari ya jeshi barabara nzima, kwa sababu wakizuia sehemu moja watu wanakwenda sehemu ya pili, wakizuia Mbezi mwisho watu wanakwenda Kibamba, wakizuia Kibamba watu wanakwenda Kibaha, wakizuia Kibaha watu wanakwenda Mlandizi. Kwa hiyo barabara ni potential yote. Popote katika barabara hiyo ya kilomita 200 watu wakizuia, ina maana ni kwamba hao wanajeshi wanaokwenda kuzuia waandamanaji, kitendo cha wao kwenda pale watazuia hayo magari pia. Na hiyo ndo pointi yetu. Ina maana mabasi yote yanayotoka mkoani na nchi nyingine na yanayokwenda yanapita barabara hiyo. Kwa hiyo hiyo barabara ikiwa ina gozigozi, jamu lake litafika mpaka bandarini, mpaka posta. Watazuia mpaka magari ya mwendokasi. Hawezi kutoka magari mjini Dar es Salaam katika vituo vya polisi kwenda kule alafu asitengeneze taharuki hiyo sehemu.
Yeah. Swali langu ni je, sasa unajua kwanza mimi kabla sijakwambia Duda, mimi naomba nikuulize swali. Sawa.
Hamna shida.
Unahisi ni kitu gani kilichowapush Watanzania wengi kutoka siku ya tarehe 29 na kuandamana? Nini kilichowapush? Alafu naomba jibu lako liwe fupi kidogo.
Kuna sababu nyingi sana. Lakini mimi nilisema mwanzo, kwa sababu tangu mwanzo kuna sababu nyingi sana. Kuna Gen Z walielewa idea ya no reforms, kwamba uchaguzi haukuwa sawa. Na watu waliona kwamba watu walianza kutekwa, watu kama wakina Polepole waliongea na watu wengine wengi sana kwamba vitu haviko sawa na tukiruhusu uchaguzi tuna miaka 5 ya kutekana na mambo mengine mengi. Na pia watu waliona kwamba hakuna fairness katika uchaguzi, ni kwamba serikali ilikuwa hakuna uchaguzi, kuna kwenda kujiwekeza wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo iliwafanya watu wengi watoke. Na pia Mange Kimambi na watu wengine walichangia pia kuwapa watu motive yaweza kutoka nje. Kwa hiyo kuna sababu kama hizo zilizosababisha kitu kama hicho. Watu waliona kwamba huu ni uchaguzi, tunataka tubadilishe serikali ili mambo yaende sawa, na serikali ikaona kwamba tutatumia nguvu, tunajiweka wenyewe madarakani, watu hawakukubali hicho kitu. Kwa hiyo ilichangia.
Yeah. Swali hili wanapenda sana kuwauliza watu kwa sababu binti amesema hapo chini, tusipuuze hofu iliyoingia vijana baada ya zile risasi. Hii hofu is real, isipuuzwe. Mimi nafahamu sasa hivi na nafikiri wote tunafahamu Watanzania wengi sasa hivi wana trauma. They've seen terrible things happen to our brothers and sisters. Wameona vitu ambavyo hatuwezi, yani we've seen things that we cannot unsee. And that has traumatized us. And some of us will be traumatized for the rest of our lives from what we've just najua tumeviona vikitokea tarehe 29, zile videos zilizokuwa zinakuwa posted. Kuna watu hivyo vitu haviwezi kuwatoka kwenye akili zao.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wana hofu na wana hasira, lakini hofu inakuwa ni kubwa kuliko hasira.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile kuna vitu viwili, hasira inaweza ikawafanya watoke na hofu inaweza ikawafanya wasitoke, wabaki ndani. Kwa hivyo vitu viwili vitu vitegemee kwa Watanzania wengi sasa hivi. Sasa je, ni kitu gani ambacho nakumbuka pia moja ya vitu ambavyo viliwafanya ndugu zetu wengi walitoka ni kuambiwa kwamba Ni kuambiwa kwamba wanajeshi wako pamoja na sisi, msiogope, tokeni. Na kitu ambacho pia kiliwasukuma ukiachana na mambo
Dada Malkiz, naomba niongee kidogo alafu nishuke. Naomba na wenzetu wa Kenya pia watusapoti kwenye kupiga kura, kumpigia Mama Samia kura pia nao wasitusahau. Kama wapo wa Kenya nao watusapoti kwenye kutupigia kura.
Sasa that's very nice. Sasa ndakiwa na nyinyi sasa na sisi wote kwa pamoja tupite pite kwenye live za Wakenya ambazo nazungumzia siasa, tuka comment kule, tuwaombe watusaidie.
Kwanza Marquis wametukaribisha kabisa wenyewe. Juzi kati walikuja na wakasema kwamba tunaomba pia mkiona live zozote za Kenya za yani, sisi tuko tayari, mnakaribishwa wakati wowote kwenda kuwakumbushia kabisa kabisa, na wao wenyewe bado wanatusaidia kuhusu hilo.
Sawa sawa, thank you so much.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, ni jukumu la kila mmoja kupanda na kuwaomba watupigie kura, ndio hivyo.
Malkiz, umezungumzia kuhusu swala la hofu na hasira. Ni kweli.
No, no, no. But, so, I'm sorry Duda, kuna mtu amenielewa vibaya. No, nilikuwa nasema tu hivyo, lakini sasa hivi katika hichi ambacho tunaenda kukifanya, tunatakiwa pia watu wote hapa kwa pamoja tupange mkakati ambao kwa asilimia at least 90 ihakikishe usalama wa watakaoenda kuandamana. Yani by fire, by force, we need to come with a strategy ambayo itahakikisha usalama kwa watu watakaoenda kuandamana, sio tu tuseme tuandae mikakati ambayo haitokuwa na sort of a protection niseme mechanism ya waandamanaji. We need to have that ili watu hofu yao weni mtu atakapokaa akasema okay, naenda kuandamana, tunajua kabisa kuna kitu ambacho kipo, kuna some sort of a protection ipo kwa ajili yao. You understand? Na hichi kitu nadhani tuliongea kwenye simu na nikakwambia, na ndio maana mimi nasisitiza sana tutume barua tena kwa mara nyingine, tutume barua. Mimi sijui mara kwanza barua ilitumwa vipi, na ndio maana nilimuomba pia Sama.
Nadhani kwamba tulikubaliana pamoja hapa Malkiz kwamba hiyo barua haitakuwa na impact yoyote zaidi ya kwamba tunafuata procedure ili kesho na kesho kutwa iwe kama reference tulituma barua, lakini sio kwamba tutapata protection kwa hiyo barua. Are we agreeing with that?
Yes, I totally agree with you. Yes. But then we need to come up with a big plan, a good one ambayo itahakikishia watu some
Yes. Lakini mimi nataka sana mtu ani challenge kwenye hiyo hoja yangu mimi katika vitu ambavyo ili nione udhaifu afu tuone tutafanya kwa sababu bado challenge ninayoiona kutoka kwa watu katika hoja kama hiyo bado haijakuwa nzito sana, kwa sababu wewe fikiria hivi, hiyo barabara nilokuambia, na nadhani watu wengi ninavyoongea hivyo wanajua barabara nazungumzia barabara gani. Pengine kuna mtu mwingine anajua hiyo ndio barabara ambayo ndio potential, yani vitu vyote vinavyoenda nchi ya nyinginewe na vinavyokuja nchini kwetu vinapitia barabara hiyo, na hiyo barabara kutoka Kibamba mpaka Chalinze ni kilomita za kutosha. Maana yake ni kwamba huwezi ukazuia maandamano kilomita 200. Maana yake ni kwamba na vile vile unapozuia maandamano inabidi uingize mapolisi, yani inabidi uingize mapolisi waje na magari. Yani sijui utazuiaje maandamano, kwa sababu kilomita 200 ukizizuia, manake unazuia labda unazuia sehemu ya kilomita 5, watu wanakwenda kilomita 15, unaenda unazuia tena. Wakati unatumia nguvu kuzuia hayo magari, unazuia pia na magari mengine yasipite. Na hiyo ndio idea. Tuseme hata sisi hatujatoka kwenda barabarani, the fact kwamba serikali itarespond na itapeleka magari kule, tayari imetengeneza jam. Hiyo jam ndio tunachotaka sisi kwetu, kwa sababu lengo hapa ni kutumia resources zetu ziko ndani ya uwezo wetu sisi, na kitu ambacho kiko ndani kwetu sisi, hatuna bunduki, hatuna protection, lazima utumie skills, na mwanadamu by nature ni survivor. Yaani mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kuweza kukabiliana na mazingira yoyote. Ukimnyima unga atatafuta njia ya kuishi, ukimnyima maji atatafuta njia ya kuishi, ukimlinda na bunduki atafuta njia ya kuishi. Kwa hiyo sisi tunatumia akili kwamba kwa sababu sasa hivi hatuna msaada, lakini tulichokuwa nacho sisi ni akili, na kuambia watu wetu waache kununua bia, waache kufanya vitu vinginewe, Ambacho ingekuwa ni kitu kizuri, pengine kitakuwa kitu kigumu, lakini sisi tunaingia barabarani. Tunapoingia barabarani hiyo sehemu, hata wakitufukuza ni kitu kizuri, kwa sababu inabidi watumie. Serikali haiwezi kufukuza watu walikuwa barabarani wengi kiasi hicho bila kuzuia barabara, haiwezi. Yani lazima iende ikazuie barabara.
לא, יוסף לא תישנס.
Sasa kama hatuoni hicho kitu, tunatafuta vitu. Mimi sielewi, tusitafute vitu vidogo tukategemea tupate faida kubwa. Lazima tutafute vitu vikubwa tutegemee kupata vitu vikubwa zaidi. Mimi nimejaribu kubreak kwenye swala la uchumi zaidi, kwamba tuseme magari yalitakiwa kuondoka saa 8. Magari yana ratiba sasa hivi, mabasi yanatakiwa kuondoka saa 8 ili afike point B saa fulani, kwa sababu ya mwendo uliokwenda. Kama sisi basi lilitakiwa kuondoka asubuhi, tukalifanya likaondoka saa 10 jioni, ni lazima tukubali kwamba kuna vitu huko sehemu tumevikwamisha, na kama hatujui hilo, pengine sisi hatufanyi kazi au hatufanyi biashara, we don't know about time. Lakini kama unajua umuhimu wa time, maanake ni kwamba kama mtu alitakiwa kufika kazini time fulani alivyoplani kwamba nitachukua gari fulani muda fulani, wewe ukiweza kumfanya yule mtu akapoteza masaa 8 kwa namna yoyote ile, umefanikiwa, kwa sababu ina maana kule kuna vitu vitakwama.
Wakati shida tunapata wote shida. Shida ni kwa wote. Watu wanatekwa Dar, wanatekwa Arusha, wanatekwa Mwanza, wanatekwa Mbeya. Watu wamekimbia makazi yao huko Mbeya, watu wamekimbia makazi yao Arusha, watu wamekimbia makazi yao hata Mwanza huko. Na Dar es Salaam vile vile.
Okay.
Sasa kwa nini msubiri mpaka watu wa Dar ndio waanzishe?
Sawa sawa. Sasa Thank you Babu Edi, thank you.
Mnazingua. Yaani mimi nawaambia ukweli, mnazingua. Acheni ujinga huo bwana. Tena ikiwezekana nyinyi mwanzishe mpaka ni mwenyewe ndio mwape hamasa sasa watu wa Dar es Salaam sasa.
I movement, habari yako?
Samahani kabla hujaongea na I Movement, sorry.
Hai hai, habari.
Nilikuwa naomba uwasisitize watu waweke makopa hapo na wataptap tafadhali.
Okay.
Wasisitize watu waweke makopa na kutaptap ili akaunti iwe vizuri.
Okay. Sawa.
Mara nyingi huwaga napenda kusisitiza hilo hapo. And then ongea kwa sababu kuna swali nataka nilirushe kwa brother Duda.
Ah, all right. Sawa, I movement, habari yako? Salimia kwa sababu the first time amepanda na yeye. Karibu sana.
Habari, habari Malkis, asante sana. Kwanza hongereni, hongereti au hongereni wote, hongereni kwa wote sisi tunaopigania, wengine tuko nyuma, lakini ninachopenda kusema ni kwamba ninapenda movement inavyoenda. Sema saa nyingine hapo huko kuna confusion imetokea. Sawa, so in that case kukawa kuna magroup mengine yanataka kuchoma, magroup mengine yanataka amani. Nikajikuta niko kwenye group jingine ambalo wakanishusha and they didn't let me speak, wakuniachia kuongea kile nilichokuwa nataka tu kuchangia. Yaani ni maoni kwa wote tunaopigania haki, wote tuko hapa kwa nia moja ya kutaka nchi yetu, ya kutaka haki yetu, ya kutaka amani na utulivu na kutaka kustawi kijamii na kiafya na kiuchumi. Kwa nini nchi nyingine zinastawi na wengine hawana hata rasilimali tulizokuwa nazo sisi Tanzania? Nchi ndogo lakini zinakuwa zinastawi. Kwa nini? Kwa sababu government yao inawajali. Sasa na sisi inabidi sasa to demand, sio to ask, to demand for our rights. Sasa nimekuwa nikisikiliza
Kiwashe watu wa Dar, tukiwashe. Sisi tupo Dar kwa ajili yenu hapa kuongeza nguvu. Tukiwashe
By the way, I movement, samahani kidogo.
kama tulivyokubana leo.
Guys, nimepanda kwa One Love tena, watu ambao mpo hapa juu. Lioness, I think unasikia. Nataka niwaombe ndugu zetu hawa kesho wote kwa pamoja, sijui saa ngapi tuna nafasi, wote kwa pamoja tuzungumze, alafu kuna baadhi labda mi nawaomba sasa meeting au huku kesho wote tuzungumze kwa pamoja kwa ajili ya kuwaelezea hii michakato mingine, strategy zingine ambazo tunataka tuzilete kwao, alafu tuone na wao labda wanaweza wakarudi nyuma wakasema poa, tujaribu hii, au na wao tuwasikilize, alafu then we could come up with a way forward. Umeona au unasemaje guys?
Ya, mi nadhani wazo zuri tubook muda sasa, tuandae muda na wao, yani muda uwe mmoja. Ni jambo zuri sana kwa sababu mimi mwenyewe pia kuna vitu vingine nataka pia tuvipigie mnada. Ya, mimi nipo na huyu rais Tyrant of the Year, na pia nina vitu vyangu vingine ningependa sauti zipazwe kuhusu DSTV na kampeni ya DSTV jua kali kufungiwa South Africa. Kwao ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Yeah.
That's a very nice movement, Lioness. Congratulations. Sawa basi, subiri niwaombe alafu tuangalie muda ili kesho wote. Duda, kesho nafikiri sasa tupange muda alafu sasa ili wazo ambalo ulikuwa unaliongelea hapo wewe ndio unaweza ukalielekeza vizuri kwa ndugu zetu. Alafu tuone wataafiki. Ila tukae wote kwa pamoja alafu tuone kama wataafiki tukimbizane nao swala la kutuma tena barua, swala la kuandaa hayo maandamano ya kuziba barabara pamoja na Wamasai.
Hamna.
Nilisema na wao tutabidi tuungane nao tuwe wengi. Umeona?
Yaani Wamasai, issue Wamasai ni yani ni babu kubwa. Yaani Wamasai ni watu fulani muhimu sana katika hii movement yetu, tukiweza kuwa mobilize na kuwa upande wetu, yani tutakuwa tumetisha sana.
Subiri. Yeah.
Lakini pia Malki, usisahau namba, kwa sababu kuna namba kubwa sana hapa. Kuna watu karibuni 300 na wanaoingia na kutoka, unaelewa? Kwa hiyo kesho tunaongea, lakini hata leo pia muda bado ni mapema sana. Kwa hiyo hii namba ni kubwa sana, tusiignore hii namba. Pengine watakuja watu wengine tofauti kesho, lakini lengo ni kuwafikia watu wengi zaidi.
No, sawa, tunazungumza, tunaendelea kuzungumza, ila na wao pia tuwaombe kesho wawepo, kwa sababu huko nao wako watu 200.
Wakati huo muda huo jamani, tufikiri wakati tu, hatupo live sasa, tufikiri ni mbinu gani zitakazoweza kututoa sisi kwa wingi nje. Mbinu gani? Ndiyo tuna trauma, tuna hofu ni hapa za hapa na pale, lakini lazima tufikirie mbinu mbadala ili tupate msukumo wa kutoka kwa wingi, kwa sababu nimegundua kwamba hofu zimejaa. Sasa jamani, tufikirieni, tukuneni vichwa vyetu, tupate mbinu mpya za sisi kutoka nje bila hofu wala kuhofiana mmoja baada ya mwingine. Yeah.
Subiri niwaombe hawa sasa.
Ukaikoroga ika
Guys, TK, samani kidogo kakaangu, nimekuingilia hapo dakika moja tu.
Na
Yeah, samani. Guys ambao mpo hapo na comment section hapa juu, nilikuwa nataka niwaombe kesho, sijui tunaweza tukakaa kwa pamoja, kuna baadhi ya vitu tu discuss, kwa sababu najua leo tayari kuna mjadala ambao unaendelea, sikutaka tu kuingilia. Kwa hiyo labda kesho sijui mchana, labda maybe saa 7 asubuhi, labda au jioni, kwa pamoja hivi tukae, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka tu share na nyinyi, alafu tuone kama tunaweza tukamove navyo hivyo.
Tuambie tu muda ni muda gani, swala hatuna shida, tuambie tu ni muda gani hapa,
Hapa saa 7 hivi mchana kesho, kwani kesho si Jumamosi? Saa 7 mchana hivi ya Bongo.
wala haina shida, haina shida.
Tuongea kwa sasa hivi pia haiwezekani.
Kuongea kwa sasa hivi sasa
Hata kama inawezekana sasa hivi hatuna shida, hata kama inawezekana sasa hivi hatuna shida kabisa.
basi sawa, hamna shida, kwa sababu nilikuwa nawaza tu nyinyi mlikuwa mna vitu vyenu, kwa sikutaka ku nini ku interact, ndio maana. Lakini kama nyinyi mko flexible kuzungumza sasa hivi sawa.
Hawana vitu vingine, vitu mchongo maandamano.
Unasema Duda? Unasema?
Hawana vitu vingine, mchongo ni maandamano tu sasa hivi. Mchongo ni kuikomboa nchi. Vitu vingine bado vinakuja second.
Basi alright. Okay. Sawa basi. Duda, hebu ungeweza kuelezea ambayo ulikuwa unaelekeza mara ya kwanza ili waweze kusikia na wao. Guys, by the way, power tap and help share the screen as well.
Samahani Malkis. Malkis, samahani, ilikuwa na kwa sababu ili naloliongea nalielekeza kwa Duda. Kuna challenge kubwa sana ambayo nimeiona kwa Duda. Sijui niweke ni challenge au niwekeje. Ukimsikiliza Duda unamwelewa kwa upana wake, ila ninamwomba tu the way ambavyo una lecture ukae ukijua una lecture watu ambao wana IQ tofauti, wana makuzi tofauti, wana background tofauti. Kwa hiyo hebu ninakusihi jitahidi yani kupasua pasua kama umetoa funzo let's say kwenye kuparalyze, hebu lipasue pasue kuanzia mtu ambaye ana uelewa mdogo sana mpaka mwenye uelewa ule wa juu, ili iweze kuwasaidia. Mwingine unamwona anaongea kwa mhemko, Anasema ah, hilo hapo ninalijua hilo hapo, kumbe hajui kuna namna ambayo ikiwa refreshed itapendeza zaidi na italeta matokeo. Ni kwa sababu tu yani yeye alishaambiwa ukitoka Mwenge ukienda Posta tumia hii njia ya Bagamoyo, yani yeye ndo hiyo hiyo atase, kwa hiyo ukija ukisema unampa chocho lingine, yani inabidi umpe kwa namna ambayo unaenda naye taratibu. Hicho ndio ambacho nimekuja kugundua kwenye uelewa. Yani mimi kwa upande wangu, thank God, ninamuelewa kwa upande mkubwa sana na application yake naweza nikai apply, ila sasa Watanzania walio wengi namna yao yani ya kumgeuza kwamba hii njia tulikuwa tunaenda sasa hivi tusitumie this road, tutumie the other road ili kwenda kufika the very same spot. Hapo ndio kimbembe kinapoanzia. Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo naweza nikakupa bra zangu, ambayo nani katika upana wake. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiweke kingine vizuri tu, Malkis, wewe na kuna ambaye aliandika comment hapa, ni sawa kwamba watu wana hofu, wana trauma and that you cannot avoid, ipo kwenye mioyo mpaka mtu anatoka duniani, lakini naomba ni waongezea kwamba uoga mwingi sasa hivi wanautengeneza wao. Kuna watu they are more than ready to make a movement, lakini wana
Nahisi internet yako Humble una break.
uoga sana. Angalia mfano mzuri hapo wanapokuja kuandika, tutawafira, tutawabaki
Network yako inazingua, una break. Humble una break, una break, una break, una break, una break.
kama mtu alikuwa na kahofu kadogo, lakini anasema "Ah, liwalo na liwe, mimi nitatoka
Malkis, Malkis, Malkis.
Naam.
Sorry, sorry. Ngoja tumuite host. Host, naomba tupandishie Mtanzania hapa, naomba kupanda Tanzania. Host, host. One love.
Malkis, can I continue?
Dakika moja, dakika moja. Humble, ushamaliza?
One love. Ah.
Ngoja nimalizie. Kwa hiyo nilikuwa ninawasihi kwa namna ambavyo tunaendelea na hii movement na tunavyojitahidi sana in as much katika uwezo wetu kuwatoa watu kwenye ile hofu ambayo maybe sio maybe ni imetokana na yaliyotokea. Tujitahidi sana kuondosha haya matakataka ambayo watu hofu, na I'm quite sure kama nilivyomuomba Duda na wengine wengi, tutaendelea make tunazipokea kwao, afu sisi tunaendelea kuzidiscuss vile ambavyo tutadili na watu ambao kuanzia ngazi za chini ambao wamekuwa wakitumika vibaya sana kuwekea watu hofu, kudanganya na vitu vingi vinavyofanana hivyo. Tu brainstorm mno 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 namna ambavyo tutadili na hayo. Watu wako wengi sana, mi naweza nikawahakikishia wako wengi sana, lakini achana na ile hofu ya ndani, ile ambayo wanajengewa huku nje, hilo ndo ambalo tunatakiwa tudili nalo.
All right.
Asante.
Thank you so much, Humble. Thank you. Duda, the floor is yours.
Okay. Sasa kwanza
So, yeah.
okay. Hamna shida.
Oh, please endelea, alafu mimi nitawaelekeza kitu kimoja hapa. Yes, go on.
Okay, dada Hamba umeweka vizuri sana na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kama nilivyosema mwanzo hapa tunakutana, tuna age tofauti, tuna exposure tofauti, tuna elimu tofauti na vitu vingine vingi sana, lakini tunamhitaji kila mmoja na kila mmoja ni muhimu sana katika hii movement. Ni kweli mi nasema hivi, nitatoa mfano mmoja rahisi, pengine unaweza ukasaidia kwamba unaona dunia leo ilivyo, mabilionea wote wa hii dunia pengine miaka 20 iliyopita walikuwa sio mabilionea, walikuwa ni watu wa kawaida sana, na miaka 10 inayokuja dunia ita produce new billionaires. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Why sisi tuko hapa sasa hivi duniani hatui mabilionea, lakini baada ya miaka 50, 100 inayokuja kutatokea mabilionea wapya kila siku. Yani dunia yani will keep on producing new billionaires kwa sababu idea ziko humu humu na resources ziko katika planet hii hii, lakini ni kama vile zimefichwa hapo nyuma kidogo za kufanya wewe bilionea. Kwa hiyo kila siku kuna new ideas ambazo vitu vilikuwepo pia, lakini watu walikuwa havijui kama vipo, vilikuwa hawajaviona sehemu vipo, lakini vitu vipo, ni wewe mwenyewe tu jinsi ya kuvitafuta na kuvipata na kuviona na viwepo.
Lakini dunia haiwezi yani maanake idea za kuwa bilionea hazijawahi kuisha, lakini sisi tunaoishi sasa hivi, mimi na wewe hatuzioni, ndio maana hatuko mabilionea. Pengine watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kuviona vitu vitawafanya atakuwa mabilionea. Maana yake ni kwamba unapokuja sehemu kama hizi unatakiwa unlearn na kule, yani usijilimit kwamba umeshafika mwisho, kwamba kila siku vitakuja vitu vingine vipya.
Duda, Unaweza ukajitahidi kwenda kwenye point ili
Okay, point yangu ni kwamba kila wewe pengine kuna kingine bora zaidi, chochote unachokijua wewe. Kwa hiyo kwenye hoja yangu mimi niko hivi, labda tungeenda Ikulu kama tuliamua kwenda Ikulu, kulikuwa hakuna impact kubwa yoyote Ikulu zaidi, kwa sababu Ikulu rais hayupo. Kwa hiyo mimi ninavyosema tutarget uchumi, na kwenye swala pia ni kwa sababu watu wengi pengine hawako motivated kuona kwamba nachukua hii riski itanipa faida gani. Yaani nakwenda barabarani, yes, nimetoka kuandamana kutoka labda Mwenge hadi Ikulu. Nikiingia Mwenge hadi Ikulu kuna riski, lakini hiyo riski naichukua, kuna faida gani? Kwa sababu unaweza ukaenda hadi Mwenge hadi Ikulu ukafanikiwa usifanye, lakini utakuwa umetengeneza impact gani zaidi ya kuonekana tulijaa barabarani tukawa tuko wengi, lakini rais hajaondoka, bunge linaendelea na mambo yanaendelea kama kawaida. Ndio maana mimi nakuja na idea kusema kwamba ukimwelewesha mtu, ukimwambia kwamba ukiweza kuingia barabarani kutoka Kibamba ukaenda mpaka kupita Mbezi Mwisho, mwendo wa kilomita au 10, ukiweza kukaa barabarani kwa masaa 5 kipindi hicho, impact yake ni kwamba serikali itatumia nguvu nyingi, itatumia magari ya washawasha, itatumia mapolisi kuja kukuondoa wewe, itatumia na mabomu ya machozi. Kitendo hicho kitasababisha msongamano mkubwa wa magari yanayosafirisha bidhaa mbalimbali kwenda nchi nyingine na mikoani kushindwa kwenda, kwa sababu barabara ndio hiyo hiyo. Mapolisi hawezi kutoka Central au kutoka popote pale bila kutumia barabara hiyo kuja kukuzuia wewe unayeandamana. Yaani kabla hajakufikia wewe tayari ushatengeneza jamu ya kufa mtu, kwa sababu yatakuja magari mengi ya polisi pale ulipokuwa wewe. Hicho kitendo kitafanya mabasi yashindwe kupita, kwa sababu barabara itakuwa bize kuliko kawaida siku zote. Ina maana mabasi ya mwendokasi yatashindwa kupita, bajaji na pikipiki na watu wanaokwenda mjini kwenye shughuli zao pia watakwama. Hicho kitendo peke yake kabla ya kukufikia wewe kinatosha kutibua utaratibu mzima wa usafiri katika maeneo hayo, ambayo sasa usafiri wa maeneo hayo watu hawaendi disco, watu wanaenda, hiyo ni source kubwa ya uchumi. Ina maana watu wanapeleka bidhaa muhimu kama mafuta, ambayo mafuta ndo yanaamua bei ya vitu vyote. Mfumuko wa bei unasababishwa na mafuta guys. Kwa hiyo kama utaweza kufanya kuzuia magari ya mafuta yasifike point B on time, maana yake ni kwamba kuna pesa zitakuwa zimepungua somewhere, na kuna mtu mic yake iko on, naona huyu anaitwa M Movement. Umesikia?
Sorry.
Yani wewe unachotakiwa kufanya tofauti na kwamba ukienda Ikulu ni kitu kizuri, lakini Ikulu tutakwenda baadaye wakati tumeshachosha. Lakini mimi ninachozungumzia ni kwamba lazima tuikoseshe serikali pesa, na tunazungumzia pesa nyingi kwa sababu yale magari yakikwama pale, unajua mimi nimeshawahi kumiliki magari ya usafiri, nimeshawahi kumiliki magari makubwa ya usafiri ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo najua hiyo biashara ya transport ilivyokuwa. Unapompa mtu gari yako aende, dereva na wale kwenye magari unawapa posho na muda fulani, labda tukitoka hapa mkibeba mzigo safari ya siku 2, unawapa hela ya kulala hoteli, unawapa hela ya chakula na posho yao. Ikitokea kuna dharura yote ikatokea, wale watu wakapotea siku.
Sawa. Kuna maswali huku, kuna mtu anauliza kwamba tunatokaje?
Yes, swala la kutoka sasa, mwanadamu akielewa kitu faida yake ni motivation, anakuwa more motivated. Yani akiona kwamba hichi kitu kina faida. Kwa mfano watu wanaopanda maboti West Africans kuja Europe, risk wanayochukua yale maboti, wanakaa siku kibao barabarani, kuna mapapa na kile chombo kinakuwa ni dhaifu kwelikweli. Ni kwa sababu wanajua wakifika Ulaya watapata green pasture,